Kwa sababu namba moja pale, kwa mfano siku hiyo ameamka salama, namba moja kosi langu imepangwa pale. Namba moja DDGR anadaka mpaka mishale isipokuwa ile yenye sumu tu. Namba mbili Juma Shabani, kipimo cha forward wazee kama kina Kagere na kina Boko. Namba tatu Kibwana Shomari, hiyo ni mashine ya kukoboa, haiachi chuya wala kichuya. Ukienda ni unakutana na BM BNM Bakari Nondo Mwamnyeto. Tano DJ lakini sio mwanamuziki, ni Dickson Job kwenye mabano Sergio Ramos. Sita mkata umeme muondoka na luku za watu. TANESCO akisinzia tu transformer imeng'olewa, ameweka kwa pana anaondoka nayo. Yaani kilichombo Bangala. Saba Yesu Jesus Duka Peli Moloko. Nane daktari wa mpira Alhaji Khalid Aucho. Ukienda hiyo tisa unakutana na mume wake Aisha binti Manula. Fiston Kalala Mayele mtu ya Kongo. Kongo kwa walamuka kamuka kule Kongo ni nyani. Kila nyani kule unauza kwa hela Tanzania unanunua bajaji. Ukienda namba 10, umekutana na yule kijana mwenye mpira wenye uraia wa Hispania kaka Faisal Salum Abdalla. 11 mama yangu mkutana na yule jamaa kijana mzee anaitwa Farid Mussa yule mzee kwa tupeka. Jamaa anaunganisha tu. Hapo Aisha Manula lazima akamate kipuli cha mpira chuma ndani ya neti. Na lazima aende na vidonge. Kwa sababu baada ya kupiga mishuti lazima achukue kidonge ameze kidogo. Hawa ndio wenyeji baba.
Aisha
Aisha binti Manula. Kwa nini nasema Aisha binti Manula? Kwa sababu Aisha unajua mara ya kwanza aliolewaga na tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka jana mbele ya Morrison wakati yuko Yanga. Baadaye akakaa naye Morrison, akakaa naye tarehe 3 mwezi wa 7 akanyang'anywa na Zawadi Mauya. Zawadi Mauya alipokuwa mjinga akamchukua Aisha Manula akampeleka saluni Morocco. Kutoka Morocco kumleta kumrudisha huko akaenda kupumzika Karatu, kutoka Karatu kumleta Dar es Salaam. Mayele amemuona mtoto amekuwa mzuri mpaka ulimi unakojoa chini. Akasema aisema Mauya anakurudishia hela yako. Mauya akarudishia hela yako, akachukuliwa na Fiston Kalala Mayele mtu ya Kongo.
Unawaambia nini wana Babati?
Wana Babati Mashabiki wa Babati nawaambia safari hii msikubali, kwa sababu sasa hivi Yanga pale Yanga mgodi umetema.
Mashabiki wa Babati.
Kwa sababu ile habari ya kulalia majumba au tumewachia nyani na kima. Sasa hivi mgodi pale umetema, tukua vitu online sasa. Hamna njaa tena. Maana mimi zamani alipoondoka Manji nilikuwa hata mpira siangalie, kwa sababu nikiangalia mpira kwenye TV naona kama niko saluni nanyolewa. Sasa hivi nacheki mpira vizuri, sio mbaya sana. Najiamini. Na mwaka huu patachimbika, kazi ipo.